Umetufikisha mahali hapa Baba, tumefika kwa ajili ya nguvu yako, wala si nguvu zetu. Mungu wangu Baba, tunasema ni asante, maana umetuongoza vyema Baba. Kila mmoja aliyeingia mahali hapa Baba, nenda kaza kinywa ndani yao Baba, kila mmoja mazia akaweze kufunguliwa kupitia neno mazia, kupitia mafundisho katika vipindi vyote Baba, nenda kaongoze watoto wako, nami uniongoze Baba yangu, nisinena leo yangu Baba, na Roho Mungu akaniongoze vyema. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba naomba nikiamini Baba yangu.
Kalandini, kalandini.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamechoka na kupazia Yesu sauti, wanasema mama ametuchokesha, ama kila siku ni kupaza sauti tu. Bwana leo inaniendea, kuna watu wananena hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unalipa Mungu nini? Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, Sunday moja tu mpatie Yesu sadaka ya kumpazia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiende kuchoka katika nyumba ya baba yetu. Kuna malaika mbinguni anashangilia ya kumpazia Yesu sauti. Bwana Yesu asifiwe. Inapofika wakati ya kumpazia Yesu sauti, kuna malaika amejiandaa. Naona mioyo za watu wengine imechoka. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambia msichoke. Wakati unaona umechoka, ndio kuna baraka zako zinafunguliwa. Wakati unasema nimechoka kumpazia Yesu sauti, huenda hiyo leo ungepaza sauti na kuchangamuka, kuna milango ingefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchawi wako angekufa. Mara anajua yule mpendwa, yule mwenye namroga mali yupo sahi, si mali pa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi anasikia kuugua, anasikia kuumia, alafu unasema umechoka. Roho haijadanganya. Kwa kusema kweli, roho haijadanganya. Kuna mioyo yamenena. O mama ametuchokesha, kila kipanda pale ni Bwana Yesu asifiwe tu, tumechoka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho tuikatae kwa jina la Yesu. Tunaambiwa tusichoke na neno la Mungu. Usipompazia sauti, hata jiwe watampazia sauti. Ndege angani watampazia sauti. Saa 12 ndege wanaamuka wanafanya chui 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 chui, kumekucha. Hawachoki. Tangu dunia ilianza, na ndege wanapaza sauti angani. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, leo umetoka kumpazia Yesu sauti. Ninakwambia pole sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Samaki baharini wanamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanyama msituni wanaabudu Mungu, wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndege anaomba mvua inyeshe ndio aweze kuoga. Wewe unapata maji ya bure tu. Visima vitele Mombasa, hakuna siku watu wanakosa maji. Hakuna siku kisima inakauka. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watu wa Coast, nyinyi mimi si mcoast lakini niko Coast. Nitajihesabu kama mcoast. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mombasa kuna raha. Maanake hakuna siku unakosa maji. Visima vimejaa tele. Lakini nenda Nairobi ukaona, hata kule Kisumu. Maana hakuna visima, mwategemea tu maji ya fresh. Uone vile watu wanahangaika kwa ajili ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivyo kwa sababu wewe unapopata maji hakupungui kisima chako, haipungui maji. Kuna ndege hataingia kwa kisima aogelee, hataingia kwa tangi ya maji aogelee. Bwana Yesu asifiwe. Kikicha naomba Mungu mvua inyeshe aweze kuoga. Kukata miti ovyo ovyo pia ni makosa. Bwana Yesu asifiwe. Miti haistahili kukatwa ovyo ovyo. Maanake unapokata miti ovyo ovyo, kuna ndege wako juu ya miti wanategemea hiyo miti. Bwana Yesu asifiwe. Unapokikata miti, panda miti. Lakini sasa mkikata miti kila mahali, hao ndege Watakaa wapi? Na ni vyumba vya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona ile miti ni muhimu kwako, ukate ujenge nyumba basi, lakini kuna mwingine anatarajia hiyo miti aishi mle ndani, ndio uzima wake, ajenge nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa sisi wanadamu tusichoke kumwabudu Mungu, tusiwahi choka hata na neno. Usione mtumishi anahubiri ukasema mtumishi naye ametuchokesha kila siku anatuhubiria tu. Tusichoke na neno, tusichoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mioyo yetu ijae neno. Fungua moyo wako kila siku, hesabu umezaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku hesabu kwako ni kama umezaliwa leo. Bwana Yesu asifiwe tena. Neno ikipita ipokee kama tunaanza kusikia hiyo neno leo. Wacha kusema tumezoea neno kila siku, tumezoea mahubiri kila siku. Huyo mama tumemzoea hapa madhabahuni ni kupaza sauti, kupaza sauti tu. La asha, tunampasia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa mpende mamako, mheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Tumuogope Mwenyezi Mungu. Tumuogope Mwenyezi Mungu. Na tunapoogopa Mwenyezi Mungu, tuheshimu pia wazazi wetu. Unaambiwa mzazi wako ni Mungu wako wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Unapokosea mzazi wako umekosea Mungu wako wa pili. Na unaambiwa hata kwa wazazi wetu baraka zetu ziko katika kwa mikono ya wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi wako anapokutamkia baraka, utapokea baraka. Mzazi anapokutamkia laana, utapokea laana. Bwana Yesu asifiwe. Na tupende sana tupate baraka za wazazi wetu. Tusipende kukwaza wazazi. Usipende hata kukwaza babako wa kiroho, maana pia ni mzazi wako anakulea kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafaa wapate heshima yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunajisahau? Mungu alitumia mzazi wako kukuleta duniani. Mungu ndio muumba aliyokuumba akakuweka katika tumbo ya mama yako, akakubeba mwezi 9. Haukujijua wala hukujitambua. Huyo mama pia kujua amebeba nini kwa tumbo yake, lakini Mungu alijua kuna jana anakuja kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna mtumishi wa Mungu anazaliwa kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukalelewa na mzazi wako, hujui hata nini, hujui hata kama unaumwa, lakini mzazi aligharamika. Mpendo, unapopata fahamu zako unasahau mzazi wako. Unaona mzazi hana maana, unajiona tu uko duniani. Ni vile tunamsahau Mwenyezi Mungu alitugharamikia hadi tukafika hapa mahali tumefika. Leo tunamsahau Mwenyezi Mungu aliyetuumba, tunajiona duniani tulikuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi Mungu amekutuma duniani uje ufanye, mpendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna kazi Mungu alikuleta duniani ufanye. Na hata ukiona mzazi wako yuko vipi, usidharau mzazi wako kupitia udhaifu wake. Mzazi wako ataka kusomesha, kesho usienuke kudharau mzazi wako. Useme una elimu kushinda mzazi wako, la asha. Mzazi ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi wako alijinyima. Mzazi alijinyima kukulea, kukusomesha mpaka umefika mahali umefika. Mzazi akuangalia sikusoma, siwezi kusomesha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tusijiangalie udhaifu wetu tuseme hatukusoma tusisomeshe watoto. Somesha mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mimi sikusoma, hakuna haja nisome msomeshe mtoto. Mimi sikusoma ninaishi. Kwani lazima mtu asome ndiye aishi? Patia mtoto haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme sijui kizungu, sasa mtoto wangu siwezi, Pia sitaki ajue kizungu. Roho ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakumbuka kipindi niliambia baba watoto wangu, aliniambia mtoto alimwambia baba sina uniform. Akampa jibu akamwambia mimi mwenyewe nilienda school na mtoto. Mwanaume anamwambia mtoto, mtoto anamwambia baba sina uniform. Mwanaume anajibu mtoto, mimi pia nilienda school na uniform imeraruka. Huyo mzazi, huyo mtoto unamweka wapi? Tukiwa na mioyo kama hii, hata wewe ulienda school na uniform ya kiraka. Mtoto wako pia unataka aende school na uniform ya kiraka. Bwana Yesu asifiwe. Ulienda skuli bila viatu, unataka mtoto wako pia asome bila viatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hiyo roho mpendwa, kama iko ndani yako ikatae kwa jina la Yesu. Haukufika university, mtoto wako mpe baraka ya kufika university. Bwana Yesu asifiwe. Haukufika form 4, mtoto wako mpe baraka ya kufika form 4. Sema mtoto wangu ataingia ofisini na atafanya kazi kwa jina la Yesu. Hii kizazi cha umasikini ninaitoa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa mtoto ni taa, nyota inang'ara kupitia watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wenyewe pia wewe watoto wa heshima. Si mzazi wako ajinyime, na wewe ukifika shuleni unajiona hata mambo ya masomo haiko kwa akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Hauko, hauna kabisa. Mzazi ana ndoto, mtoto ana ndoto. Unaweza kuta katika wazazi wawili, katikati ya baba na mama, kuna mzazi mmoja ana ndoto kubwa sana juu ya mtoto wake, na kuna mzazi mwingine badala azidishe ile ndoto, yeye anaivunja moyo yule mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta yule mzazi amesimama kidete, mzazi amekaza leso zimekazana kwa kiuno, na unakuta mzazi mmoja yeye anamwambia tu unaharibu pesa zako. Alafu yule mtoto anaposikia yule mzazi anaongea vile, wazazi kazi tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuta baba yuko serious na mtoto wake asome, mama yuko serious. Unaweza kuta mama yuko serious mtoto asome, baba yeye anaangalia ile maisha yake. Badala muinue imani moja, mukaze kamba, na yule mtoto kama anaenda njia istahili, nyote mnampa discipline. Bwana Yesu asifiwe. Nyote mnasimama kupatia yule mtoto discipline, maana nyote mko na ndoto ya yule mtoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati nilikuwa napeleka watoto wangu shule, mwanaume aliniambia unajifanya wewe ni Joe, unajifanya wewe ni anaitwa nani yule mama yule Mishimbo. Unajifanya wewe ni Joe, unajifanya wewe ni Mishimbo. Unajifanya wewe ni Mwaima. Mzazi kama huyu anakuweka wapi? Maana wewe unaangalia ndoto ya mtoto yako kesho, lakini mzazi mwenzako anakudidimiza. Wazazi tukiwa na roho kama hiyo sisi wa Kristo, hiyo roho tuikemee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto, heshimu mama yako na baba yako. Muogope Mwenyezi Mungu. Si teenager, si vijana, sio Sunday school, si kijana. Kijana usiseme ndoto yako imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Katika ujana wako usiseme nishakuwa msichana, nishakuwa mwanaume, ndoto yangu imeisha. Ndoto bado uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Zidi kuomba Mungu. Mungu anajua kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tusipende wazazi wetu kwa udhi. Usipende mzazi wako kukasirika kila mara kwa ajili yako. Tendea mzazi wako kitu mpaka awe na morali. Hata kama umeenda shule mzazi wako amekupeleka, tia bidii. Tia yule mzazi moyo. Si unapelekwa shule kesho unaonekana tu unazunguka na wanaume ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Umeshikana na marafiki, sio marafiki.
Wanazidi kukudidimiza. Mama na ndoto kwa mtoto wangu amalize class 8 sijui CBC, nimpeleke form 4, nimpeleke college. Nataka mwanangu amalize form 4, nimpeleke college. Mtoto yeye ameshika mama, ashapata mwanaume anataka kumuoa. Yeye anangoja amalize pepa aolewe. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kuolewa kwa Aisha? Hakuishi. Wewe unashindwa kusoma. Ndoto ya mamako unaiua kwa sababu unakimbilia ndoa. Kumbuka hata mamako aliolewa, nyanyako aliolewa na bado watu wanaolewa. Kuolewa hakuishi. Hebu timiza ndoto yako. Yule kijana anajifanya anakupenda kwa sababu anataka tu akuharibie na hujui. Bwana Yesu asifiwe. Anapokukudanganya kuweke mimba ni basi. Mzazi ana ndoto kwa mwanangu anaenda college, mwanangu haendi college. Yeye anaona ashamaliza kusoma, anafaa kukuwa mke wa mtu.
Yes.
Kila kitu inaenda na wakati wake. Kama ni wakati wa kusoma, soma na uombe Mungu. Kama ni wakati wa kwenda college, enda soma college yako na uombe Mungu. Kama Mungu amekujalia kuingia university, ingia university na uombe Mungu. Imefika wakati watoto wa kike tulikuwa tulianza kudharuliwa. Maana kuna kwa mtoto wa kike hata ukimsomesha ataenda kushika mimba. Atamaliza kusoma. Lakini unakuta kuna binti fulani amesoma mpaka amekuwa jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Amesoma mpaka amekuwa ofisa. Yuko kwa ofisi. Na ni mtoto wa kike kama wewe. Sasa binti kama yule, kuna mzazi fulani anamtia moyo. Lakini unapoishia kubeba mimba njiani na kuolewa tu kwa kichochoro. Yaani unatumwa kwenda kusiaga mahindi, unaenda kuolewa na kikapu ya mahindi. Kwa sababu ulikuwa unatafuta njia ya kutoka hukupata.
Mtoto analala njaa.
Kuna mzazi mwingine akisikia habari kama yeye anavunjika moyo. Hata kama alikuwa anabidia kusomesha mtoto wake anavunjika moyo.
Mtoto analala njaa.
Bwana Yesu asifiwe. Kazi haichagui. Ni bidii yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni bidii. Wapendwa, tufanye bidii. Kuwa na mama yako na mzazi wako kumoja. Babako anapokuambia msikize, mamako anapokuambia msikize. Mwanangu, ninataka usome, soma. Kuna mvulana anakudanganya, mwambie wacha mimi nimalize kusoma. Yeye anataka kuoa sifa tu. Akishakuzalisha watoto wawili watatu hakutaki tena. Anaenda kutafuta mwingine. Ushakuwa mama jikoni,
Dhambi hiyo, dhambi.
mama wa nyumbani. Hebu ulizeni hawa mama yale tumepitia.
Mpitia nini?
Ulizeni hawa mama, sisi wa mama yale tunapitia kwa ndoa.
Mwapitia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje wakati unapigwa ndoa unakuwa yule anaolewa pale ni mwalimu, yule anaolewa pale ni polisi, yule anaolewa pale ni ofisa fulani. Haleluya. Hebu pigeni makofi. Mtangazaji mkuu Kenya ni mwanamke kwa sababu alitimiza ndoto zake na akaomba Mungu na akatimiza ndoto zake, Mungu akamsaidia. Wazazi wake yaani aliungana na wazazi wake na zile ndoto zikaungana pamoja. Wenda hata kuna wengine wamesoma na shida sana. Mishi Mboko ni mwanaume. Je, angepoteza ndoto zake vichochoroni? Angekuwa saa hii angekuwa mnamuita mbunge. Ungemuita mbunge. Wamama, hebu tuache kurudi nyuma. Mabinti wacheni kurudi nyuma. Tuko na haki yetu.
Sisi vijana mmetuacha.
Hatujanyimwa haki kama wamama.
Sisi turudi nyuma sisi.
Ingekuwa kuna mali mtoto wa kike akisoma akienda kuomba kazi mahali fulani anaambiwa huyu ni mtoto wa kike hawezi, tunataka watoto wa kiume. Hapo tungesema tumefinyiliwa, tumenyimwa haki yetu. Lakini wanawake haki tumepewa. Mabinti haki tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizi baraka tuzipokee heshima.
Niambia, hata kama Mungu amekujalia umesoma na una heshima kwa wazazi. Mungu amekujalia baraka zako, una heshima kwa wazazi, unaanza kupokea laana. Heshimu babako wa kiroho, heshimu mzazi wako, baba yako na mama yako. Muogope Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, Muumba aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Na uzidi kuomba Mungu, mwambie Yesu, naomba unitimizie ndoto zangu. Ni aibu sana watoto wetu tunapopoteza ndoto zetu. Unakuta mtoto ameshika mimba ghafla.
Benvu.
Wamama tunachekwa. Unakuwa ulikuwa una malezi. Mabinti mnapobeba mimba mnatutongea sisi wamama tutukanwe. Mama ndiye analaumiwa. Kama wewe ndio ulikuwa unamtuma aenda kalala na wanaume. Wewe ulikuwa unajua anaenda shule. Ulikuwa unajua anaenda kanisani. Ulikuwa unajua anaenda college. Ulikuwa unajua yuko university ama yuko boarding. Yu anasoma. Kumbe ana vitu viwili ameshika mkononi. Ameshika ndizi na kalamu.
Ndizi.
Mkono mmoja umeshika kalamu, mkono mmoja umeshika ndizi.
Chambo yako angalia mbele. Ndizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndizi hiyo. Ndizi.
Katika hizi vitu viwili, moja utaanguka.
Kalamu
Kuna jibu moja utapeleka nyumbani.
itaanguka.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ulishika kalamu kikweli kweli, utaleta ndoto nzuri nyumbani.
Kama alishika ndizi.
Utainua taifa, utainua Mungu aliye juu mbinguni, utainua wazazi wako, utainua babako wa kiroho aliyekulea. Lakini
Kama alishika ndizi.
ndizi ikiwa mshindi, munatuletea mjukuu certificates. Unangoja certificate umeletewa
Ndizi mbaya ikiiva.
wewe unangoja certificate. Saa zingine unaletewa certificate na mjukuu. Zote zimeletwa pamoja. Unashangaa hizi certificate nitazipokeaje?
Oh.
Yule alikutia ile mimba, yeye anaendelea mbele, kama ni university anaenda, kama ni college anaenda, mambo yake yu Ulaya ataenda, wewe umebaki hapa. Mama ndio unaanza kumpa stress.
Tena nataka udongo.
Unaanza kupatia mama homa. Alikuwa anapanga kupeleka college, alikuwa anapanga kupeleka university, akupeleke sijui uende usome London, yameshindikana.
Anataka udongo.
Tuangalie haya kwanza. Hii mtoto naye utamzaa hivi ni umwache uanze kumlea. Kwa hivyo mabinti, mabinti, mabinti mupo? Mabinti mupo?
Mbona amenyamaza?
Mnanisikiza lakini?
Simameni.
Nendeni mkadanganywe huko.
Mabinti.
Mwanaume anakupenda kikweli kweli, hata kuambia ninataka nikule lollipop. Hata anza kutangulia lollipop kwanza. Yaani mwanaume anakutongoza leo anakuambia nataka kusoma katiba.
Si katiba ndio
Alafu unasema ninapendwa, wajipeleka mwenyewe. Katiba kinasomwa. Anaikagua, anaikagua, anaikagua. Anaishambua, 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 anapata. Kumbe hata hii katiba hata nilikuwa naona useless. Kitu cha kwanza shakujua uko rais. Hata anasema huyu mwanamke hata nikimweka kwa nyumba atakuwa rais, atakuwa akitongozwa na mwanaume tayari kesho anaenda naye. Lakini unapokuwa mgumu anasema kweli msichana, huyu msichana alinisumbua sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu msichana sikumpata rahisi.
Unatongozwa leo, unaolewa leo. Umetumwa mtoni, unaenda kutongozwa njiani hapo njiani. Tayari nakupenda, tayari unaenda huko kuna nini za msituni huko.
Miwa.
Hey. Kuna vinyumba vya wageni. Kwa sababu umedanganywa na 500.
Miwani.
Anakula na kutema. Kesho ukimpigia simu amekuweka blacklist. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tujichunge. Hao wanaume usione ni wajinga, wanajua kutusoma akili. Hata sisi wa mama tulipitia huko. Mwanaume anajua mwanamke rahisi, bidhaa vya bei rahisi, na kuna bidhaa vya bei ghali. Jiulize wewe ni bidhaa gani? Unapatikana tu kwa bei rahisi rahisi, reja reja, dala dala. 2020.
Tenga tenga, pia tenga ni rahisi, watenga. Tenga tenga, onyeshe mkono watenga.
Ah?
Watenga.
Ama wewe ni bidhaa ile ya bei ghali, kitambo mtu anunua anasema kweli hapa nimegharamika. Wacha kwa bidhaa vya daladala, mtu anachukua leo inachamia, ashatupa anaenda kutafuta. Uwe kwa bidhaa ya bei ghali. Wacha yule babako hata kitambo kupate, umemkula kichwa. Na si mwanaume kutongoza leo unaanza kumwomba pesa.
Hamtaki hapo. Hamna nini? Hawataki.
Nataka, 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 utawachwa. Hata kama alikuwa anataka kuchumbia atakuacha njiani. Kwa sababu anajua huyu ni penda penda. Sijamoa hali yeye nikimwoa je? Na mimi leo ananiomba omba. Kesho akipata mwenzake amempa zaidi yangu. Nina mke.
Eti ataenda huko mama waambie.
Nataka dera, nataka kitenge, nataka kusongwa, nataka mafuta, nataka pisi, nataka viatu, nataka. Jamani, time mbaya, mbarikiwe. Waimbaji karibuni madhabahu.
Mbona una raha? Hebu mbona amenuna?
Bwana Yesu asifiwe. Tuinuke sote.
Mbona amenuna? Mbona kuombaomba 50?
Tunaingia kwa nyimbo za kuabudu. Tukimaliza tunaenda mbele za Baba yetu tukaombe na Yesu akazidi kutufungua zaidi.
Oh.
Asante Yesu kwa wakati huu Baba, tunakuinua tukisema hakika unaweza. Baba, tunapoenda kuabudu, hakika Roho wako akamiminike mahali hapa, kwa maana unaweza. Asante Yesu. Maombi yangu yafike kwako, moyo
Kila mara yote kwa vijana wetu Baba, tunaomba kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya vijana, unawajua Baba, unawajua Baba, vijana wetu, unawajua Baba, watoto wako, watoto wako, unajua Baba yangu, hata yao Baba yangu, hata mioyo yao wanalia Baba yangu, wanaugua Baba yangu, unajua Baba yangu, kila changamoto wanapitia Baba, wanapitia macho Baba, simama nao Baba, simama nao, walio matamani, walio matamani Baba, simama nao, walio makazini Baba, simama nao Baba, simama nao, hata kuna wengine wanalia Baba yangu, hata kwa ajili ya ndoa unawajua Baba, wanalia Baba yangu kwa ajili ya uchumba, unawajua Baba, wengine Baba yangu wanalia Baba yangu kwa ajili ya kazi, Baba unawajua, Baba unawajua, kuna wengine Baba wanalia Baba yangu kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kazi, Baba fungua milango, Baba fungua milango, Baba fungua milango, Baba fungua milango, huyo roho shetani aliwatazama hata hiyo nyota ya watoto wetu, wa vijana wetu, wakaanza kusoma, wakaanza kuharibu watoto wetu Baba, hata maisha yao wakawasonga Baba, wengine Baba yangu wakasukumiwa hata roho za pombe, wengine Baba yangu wakasukumiwa hata roho ya maboka, wengine Baba yangu wakasukumiwa roho ya tembo Baba, roho ya tembo Baba, roho ya tembo Baba, Baba ninakamea, Baba ninakamea hizo maroho yote hata za ulevi na kuregesha watoto wetu nyuma, na kuregesha Baba maisha yetu nyuma, maisha ya watoto wako. Ona wengine Baba wamesukumiwa roho ya ulevi, roho ya ulevi Baba nakemea, Baba nakemea roho ya ulevi Baba, roho ya ulevi Baba, roho za tumbaku, roho za tumbaku Baba, choma choma Baba, choma choma roho za maboka Baba, choma choma roho za maboka Baba, choma choma hizo maroho yote wanaotembea Baba, wa watoto wetu wanaotembea Baba, wa baba yetu wanaotembea Baba, wa maisha yetu wametazama Baba, wametazama Baba, hiyo roho macho unaimaliza, unaichoma, unaichoma Baba, choma choma Baba, choma choma hiyo roho Baba yangu, roho ya Baba yangu, hiyo roho Baba yangu Baba, choma choma hiyo ulevi Baba, wanaoza roho katika ukoo Baba, hiyo ukoo Baba yangu, inueni ukoo hata na Baba yangu, ondoa watoto wako, ondoe wote Baba, ondoe wote Baba, ondoe wote Baba, waliosimama hata kinyume na mapenzi yako, waliosimama kinyume nao Baba, Baba yangu macho, Baba yangu macho, ule uchawi Baba, wachai Baba, wamaliza leo, wachawi wote, wakakufa leo, wakakufa leo, wakakufa leo, wakakufa leo, wakakufa leo, wamaliza, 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 wachawi, wamaliza, waganga, wamaliza, wazema, wamaliza, waganga, wamaliza, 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 wale wachawi, wale wachawi, wale wachawi, wale wachawi, wale wachawi, wale wachawi, akatembea, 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 ukamaliza, nguvu za wachawi, ukamaliza, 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 ukamaliza. Baba ritai, Baba rikinaiba, Baba ritai ribotai, malaika rinai Baba, Baba ritai moto ribai, malaika ribota bai, Baba fanya mzako Baba, fanya mzako Baba yangu, fanya mzako Baba yangu, fanya mzako macho, hata kwa wale watoto walio mashuleni, Baba fanya mzako, wale watoto Baba, walio mashuleni, walio mashuleni, walio makoleji, walio makoleji, walio university, walio mashuleni, walio kazini, walio biasharani, waliofanya hata kazi Baba, Baba yangu macho, usiwawache, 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 yule baba yangu aliyeinuka kinyume nao Baba, Baba pigana nao, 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 Baba piga piga, Baba piga piga, wachawi wote, Baba piga piga, wachawi wote, Baba maliza, wachawi wote, Baba maliza, wachawi Baba, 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 Baba. Maliza yote Baba ridai, maliza riboritai, maliza ribona ibo Baba, maliza wachawi, Baba maliza wachawi, Baba maliza wachawi, wale warongo, waliosema nini, haijalishi Baba, waliweka nini, waliweka maneno, waliweka nini, wale mafinga, hizo fingo zao, ipasuke leo, hizo fingo leo, Baba pasua, hizo fingo, Baba pasua, hizo mafingo, Baba pasua, hizo mafingo, Baba pasua, Baba pasua, Baba pasua, hayo majina walioweka, wamesema, waliowekwa kwa makaburi, waliowekwa kwa mapango, waliowekwa, walioteka, wale chochote, walioweka na jina lako, na nywele yako, Baba yangu macho, manguo yako, masomo yako, hiyo karatasi ya mtihani iliyowekwa, walio mapango, waliweka, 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 Baba ng'oa, Baba ng'oa, Baba ng'oa, Baba ng'oa, Baba ng'oa, ile roho ya ulevi, ile roho ya mapumbavu, ile roho ya mogoka, ile roho, ile roho ya bangi, ile roho ya pombe, ile roho ya usherati, ile roho, ile roho, ile roho, ile roho ya kukosa, hata kazi, ya kukosa, hata ndoa, ile roho, Baba ng'oa, Baba ng'oa, Baba ng'oa, ile roho inafunga biashara yako, inafunga biashara yako, inafunga nyumba yako, inafunga watoto wako, inafunga maisha yako. Baba ng'oa, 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 ng'oa. Oh Yesu Baba, Baba ridomoto, Baba rikaimai, Baba ritai Baba, fungua milango Baba, fungua milango ridai, milango ya yule kijana, milango ya yule mama, milango ya yule mtoto Baba, fungua baba yangu, yule mama Mungu wangu, yule mzee Baba, fungua milango yake, fungua milango yake, fungua milango yake, fungua baba yangu, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, hata kazini, roho ya kukataliwa, hata kwa ndoa, roho ya kukataliwa, hata na watoto, roho ya kukataliwa, hata na wazazi. Baba, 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 Shukuru Yesu. Baba, fungua milango, fungua madirisha Baba, fungua madirisha Yesu, fungua mwangaza Baba, fungua mwangaza Yesu, fungua milango, fungua maana Mungu unaweza, fungua maana Baba unastahili. Baba, sifa zote ni zako, wachilia milango za baraka. Asante Yesu, asante Baba, asante Baba, asante Mungu Baba.
Mungu Mwana na Mtakatifu, Baba ninaomba wachilie binti, unamjua Baba, Baba simama naye, Baba simama naye, ila mara yote, ila giza lote, ila magano yote, ila uchawi yote, ila magano, ila madhabahu yanainuka kwa maisha yake, yanainuka kwa ujana wake, yanainuka, yanamwangalia, yanamfunga. Baba choma choma, Baba choma choma, Baba choma choma, Baba choma choma, choma mapepo, choma majini, choma uchawi, choma uganga, choma mizimu, choma machuma, choma mafingo, Baba kata, Baba kata, Baba kata, ilo fingo ya wachawi, Baba kata, ilo fingo ya mizimu, ilo fingo, Baba, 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 ingia, ingia, makaburini, makaburini, maisha yake yaliyowekwa makaburi, Baba ng'oa, Baba ng'oa, Baba ng'oa, Baba ng'oa, Baba ng'oa, Baba ng'oa, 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 ng'oa. Funguliwa kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikaingia ndani yako, ukaweze kufunguliwa, ukatakasike Baba. Hizo roho za mauti, hizo roho za nyoka, hizo roho za nyoka, hizo roho za nyoka inaziondoa roho za nyoka, inang'oa roho za nyoka, inang'oa roho za nyoka, inang'oa roho ya nyoka, inang'oa, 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 inang'oa hiyo nyoka, inang'oa, inang'oa hiyo nyoka, nachoma, nachoma, chomeka, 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 chomeka na funguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa ajili ya baba yangu, naachiliwa kwa jina la Yesu. Takasika kwa damu ya Yesu, takasika kwa damu ya Yesu. Funguliwa katika jina la Yesu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana na Mtakatifu. Baba ninaomba kwa ajili ya mama huyu, Baba unamjua, Baba unamjua, Baba yale anapitia, yale magumu, yale magumu, kila maroho, kila mapepo, kila uchawi, kila majini, kila magano, kila madhabahu yanainuka hata ndani yake, kila maroho inachoma, inachoma, mapepo inachoma, majini inachoma, uchawi inachoma, vifungo inachoma, vifungo inachoma, inachoma kwa maisha yake, inachoma kwa nyumba yake, inachoma kwa watoto wake, inachoma, inachoma kule nyumbani amezaliwa, hizo maroho inachoma, inachoma, inachoma kwa ndoa yake, magano, magano, mizimu, uganga, maroho, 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 no, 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 no.
Funguliwa na utakasike kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikaingia ndani yako, kaweza kutakasika na kufunguliwa katika jina la Yesu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu. Baba, namleta mtoto wako mbele yako. Baba, unamjua vyema yote
Yale napitia Baba, yale magumu, yale vifungo, unamfunga, unachoma, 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 mapepo, unachoma, majini, uchawi, uganga, mizimu, ya mapango, ya manyoka, kila kuzimu, unang'oa, unang'oa, kila maroho yanamfunga, yanamfunga, maisha yake, yanamfunga, maisha yake, yanafunga, nyota yake, yanafunga, kazi yake, yanafunga, hizo maroho, unang'oa, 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 ng'oa mapepo, ng'oa ujini, ng'oa, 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 ng'oa.
Funguliwa kwa jina la Yesu na utakasike kwa damu ya Yesu.
Yote uchawi yote ikatoka, nguvu za wachawi ikatoke ndani yako, kila mijina yote, wanyama yote uliolishwa, maroho yote uliolishwa na wachawi, wachawi waliokulisha mizimu yao, wakakulisha wanyama yao, wakakulisha majina yao, wababa, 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 wala yote yatoke, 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 yatoke kwa moyo wake, wababa, no, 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 no. Roho za Mungu zikakuponya, Roho wa Mungu akutakase, Roho wa Mungu akufungue, Roho wa Mungu Baba Yesu ingia ndani yake, ukaondoe uchafu yote, ukaondoe majina yote, ukaondoe mapepo yote. Baba, Roho wa Mungu Baba ukakuongoze, ukapate nguvu na amani, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba kuingia. Funguliwa, pokea nguvu kwa jina la Yesu. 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 Asante Yesu. Asante Yesu, asante Mungu Baba. Asante Mungu Baba, Mungu mwaminifu, umetenda vyema. Asante Mungu Baba, Mungu mwaminifu. Baba, fungua watoto wako wote Mungu wangu. Baba, fungue katika jina la Yesu. Asante Yesu. Funguliwa, upokee nguvu zako, upokee milango yako, funguliwa milango yako, funguliwa madirisha yako, funguliwa baba yako. Baba tazama, tazama Baba, jinsi anavyolia, jinsi anavyolia ndani ya moyo wake, unamjua Baba, wewe simama naye, ukamwongoze, umupiganie, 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 umupiganie katika jina la Yesu Kristo. Funguliwa na utakasike Baba, kutenda mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Ni Mungu tuombe.